Waziri wa Elimu Daktari Julius Migos Ogamba amesema serikali imejitolea kuimarisha sekta ya elimu nchini kwa kuboresha miundombinu ya shule na kuhakikisha wanafunzi wanasomea katika mazingira bora na yanayofaa. Ogamba amesema serikali imeendelea kuongeza ufadhili wa elimu, akibainisha kuwa katika mwaka wa kifedha wa 2026-2027 sekta hiyo imetengewa shilingi bilioni 767 kutoka bilioni 702 za sasa. Fedha hizo zinalenga kusaidia utekelezaji wa mfumo mpya wa elimu wa CBE pamoja na kuboresha ubora wa elimu kote nchini.
As you are aware, this financial year, the education sector has received the highest share of the national government's budget at 702 billion. It is proposed to raise this to Kenya shilling 767 billion in the financial year 2026-2027. This increased allocation is to support the rollout of the competency-based education and to improve the quality of education in the country generally.
Tuendelee kuja hapa, tuendelee kushikilia rais wetu, na kwangu nawaomba kuwa kwa serikali ni kuwa kwa maendeleo. Kwa hiyo hii hata tusianze mbali sana, tuanze tarehe 16 mwezi wa Julai hapa Ol Kalou.